Shomari Kapombe.
Usingekuwa mchezaji ungetamani kufanya kazi gani?
Nisingekuwa mchezaji, mimi ningekuwa daktari.
Daktari wa kitu gani? Daktari wa sehemu nyingi. Kuna daktari wa binadamu, wa mifugo,
Daktari wa binadamu.
wa binadamu.
Nilikuwa nataka nisaidie na mimi watu.
Okay.
Ukiwa unacheza mpira pale ambapo intensity inakuwa imekuwa kubwa, kitu gani hasa cha kwanza ambacho waga unakiwaza out of the pitch?
Intensity inapokuwa kubwa, hakuna kitu ambacho nakichokiwaza zaidi. Kwanza kuhakikisha wale ambao watu wanaoniangalia waweze kutoka pale wana furaha. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho hata intensity itakapokuwa vipi, lakini mwisho wa siku macho yangu na moyo wangu nawaangalia wale watu ambao wananiamini na niko pale kwa ajili yao kuweza kuhakikisha nawapa furaha na wanapoondoka waweze kuwa mioyo yao imesuzika.
Wewe ni nahodha kwenye kikosi, kukosa ubingwa kwa mara nne mfululizo pengine inakuuma kwa kiasi gani, lakini pia hii unaichukua kama funzo la namna gani kuzungumza na wachezaji wengine ambao wamejiunga kwa mara ya kwanza Simba lakini hawana kikombe chochote kile?
Wachezaji wote waliokuwa hapa, walioingia katika dirisha kubwa na dirisha dogo, wote mission yetu ni moja katika ligi ya msimu huu na katika mechi hizi tano ambazo tumebakisha.
Ndio.
Mission ambayo ni kuhakikisha tunashinda katika michezo yote iliyobaki na kupigania ubingwa uliokuwepo. Haijalishi kwamba kuna wachezaji walikuwepo hawajashinda hata kikombe kimoja, lakini wote hao tumewaweka katika mission moja kuhakikisha tunapata kitu katika msimu huu.
Ndio.
Kwa hiyo na imani kwamba kutokana na maandalizi ambayo tunayafanya na tunaendelea kuyafanya katika michezo hii mitano, tuhakikishe tunapata kila mchezo pointi 3 kwanza.
Sawa. Shomari, msimu uliopita mlipoteza ubingwa kwa mechi moja nakumbuka, ikiwa ni tofauti ya alama 3. Sasa hivi mna mechi 5 mkononi, tofauti ya alama 2 na ambaye yuko juu kwenye msimamo wa ligi. Pengine kuna pressure yote kuiendea katika hiyo michezo mitano iliyosalia?
Naweza kusema kwamba ukiweka pressure ikiwa kubwa na ikiwa na asilimia kubwa, naweza kusema kwamba kuna vitu hautaweza kuvifanya katika 100%. Kwa hiyo tumeamua kuweka pressure pembeni na kuhakikisha kwamba tuna focus ili kuweza kuhakikisha kila mchezo tunapata pointi 3. Michezo sio mirahisi, michezo ni migumu, lakini ugumu wake unaokuja timu tunazoenda kukutana nazo. Timu tunazoweza kukutana nazo hazijakaa katika nafasi nzuri, kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi kuna timu tumepishana pishana pointi moja moja, mbili mbili, moja moja, mbili mbili. Kwa hiyo naona waangalia kwamba wakipoteza mchezo wanakuwa katika situation gani. Kwa hiyo hiyo moja hapo inatupa sisi uangalifu wa kwenda kuface hizi mechi. Kwa hiyo na ndio maana tunafanya maandalizi yaliokuwa sahihi sana kuhakikisha kila mchezo unapata pointi 3.
Shomari, tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu ya kwanza kutuma ya kwako wewe, ya pili kwa Chico, ya tatu kwa Lusha.